Vipi, karibu katika Kenya Digital News pamoja na Habari News Kenya. Leo nimeweza kutembea mtaani nijue Wakenya wanasema vipi, na tumeweza kuona pale kuna mvua, na kabla niseme mengi, niko na jamaa wangu hapa hivi. Naomba ujitambulishe, ni nani?
Kwa majina naitwa Dano Wino Alwar. Mimi ni mkazi wa Mombasa na natokea sehemu ya Tononoka Bondeni Ward.
Okay.
Naam.
Tumeweza kuona kuna nyesha, kuna mvua na pia watu wa Meteorological Department walikuwa wameweza kuonya Wakenya kwamba kutakuwa na mvua kubwa, hata tunaweza kuwa na El Nino. Tumeweza kuona mafuriko pale katika eneo la Kongowea, Bamburi pale. Ni haswa ni mtu yupi ambaye anastahili kulaumiwa pale, ama ni mtu yupi ambaye amezembea kazini? Kwa sababu Wakenya wanataka kupata huduma kwa serikali na mvua isiwafurishe kutoka kwa nyumba zao. Ni mtu yupi ambaye anastahili kulaumiwa?
Mi naweza sema hakuna wa kulaumiwa. Ni kwamba mvua imetokea na mvua ni baraka. Na kuna mambo unaweza yazuia na kuna mambo ambayo kuwa huwezi kuyazuia.
Naam.
Mvua imenyesha kubwa, serikali ilituambia kuwa El Nino inakuja. Tuliona Bwana Ruto akisema kuwa si El Nino tena, ni mvua kubwa itakuja. Na kama county government ya Mombasa ikiongozwa na Governor Abdulswamad Sharif Nassir walifanya juhudi nyingi sana ya kuhakikisha kuwa wakazi wote wa Mombasa wako katika sehemu salama na hiyo mvua haitawaathiri. Lakini kama unavyojua, not everybody is perfect. Governor amefanya juhudi pamoja na waziri Manya Ladan wanafanya kila juhudi ya kuhakikisha kila drainage system inafanya vizuri, inapeleka maji, hakuna maji ambayo kuwa inakwama. Ziko zingine ambazo kuwa bado hazijashughulikiwa, lakini bado zinaendelea kushughulikiwa, ambao kuwa hiyo ni move nzuri sana. Na bado naomba wakazi wa Bamburi, tunajua mmefikiwa na nyinyi ndo waathiriwa. Tunaomba msamaha kama county government ya Mombasa, na bado wanaendelea kushughulikiwa. Naam.
Inaonekana kwamba umejua kaunti ya Mombasa na jinsi ambavyo wanaendelea shughuli zake. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba pengine Governor Abdulswamad amezembea kazini kwa sababu hatungeweza kuona kisa kama hiki, watu wengine kupata mafuriko pale na watu kuathiriwa pale katika eneo la Bamburi na pia Kongowea. Wewe kama mtu ambaye anafahamu serikali ya kaunti ya Mombasa, je, gavana huyo anastahili kufanya nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba amezembea kazini na hata wakasema kwamba ikifikapo mwaka 2027 wataweza kumenyana naye katika kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana kutoka kaunti ya Mombasa.
Mi nasema hivi, gavana anafanya kazi. Gavana anafanya kazi. Mambo ya mafuriko yanashughulikiwa kila eneo ya Mombasa. Na nataka kusema hivi, nataka kuelimisha wakazi wa Mombasa. Drainage system ambazo kuwa ziko Mombasa ni drainage system za ukoloni. Na juhudi za na kuna sehemu zingine hakuna drainage system ambao kuwa hii muda yenye serikali ilipewa, yenye county government imepewa kushughulika na mambo ya mvua kubwa ni muda chache, lakini tumeona juhudi zinaendelea. Hata county government imetoa namba, iwapo umefikiwa na umelemewa unaweza piga hiyo namba na ukapata usaidizi. Hizi drainage system za wakoloni za enzi za zamani, na governor anapiga juhudi na pamoja na Waziri Manya Ladan, waziri wa infrastructure, kuhakikisha kuwa drainage system zote zimetolewa, zinapitisha maji na kuhakikisha kuwa zingine ambazo kuwa hazijajengwa zijengwe ili kila sehemu kusifurike na maji. Na pia anahakikisha kurekebisha zile barabara mbovu ambazo kuwa pengine ziko na mashimo ili kuwe na urahisi wa usafiri. Wajua wakati wa mvua kama hii maji yakijaa kwenye barabara na barabara ina shimo inaweza leta ajali. Kwa hivyo governor anahakikisha pamoja na Waziri Manya Ladan hali iko sawa. Naam. Kwa sasa tusilaumiane, maana katika muda wa mwaka mmoja huwezi fanya kila kitu. Lakini governor anajitahidi na tunampongeza sana, anajitahidi. Kitu ningeomba governor afanye ni kuhakikisha kuwa hii sekta Ya drainage katika Mombasa County iko na watu wachache, na wapo vijana ambao kuwa wanao uwezo wa kufanya hiyo kazi, kuingia kwa drainage na kusafisha nini, aongeze vijana pale wafanye kazi ili mvua ya msimu kama huu ikitokea kusiwe na mambo ya drainage blockage. Waelewa? Naam.
Kuna baadhi ya wabunge kutoka mbunge wa UDA ambaye alikuwa mwanahabari na pia sasa hivi ni mheshimiwa katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Mohamed Ali, ambaye pia amekuwa akimkosoa gavana wa Mombasa. Je, wewe kama mkaaji wa Mombasa, je, kuna tatizo lolote kati ya gavana na mbunge wa eneo la Nyali?
Kitu iko ni kuwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir kushinda kura msimu uliopita imeleta wivu kwa wengine.
Naam. Naam.
Mohamed Ali aache governor afanye kazi. Mohamed Ali aache governor afanye kazi yake aliyoajiriwa na wakazi wa Mombasa. Watu kazi wa Mombasa ndio waliamua kumpigia Governor Abdulswamad Sharif Nassir kura kwa fujo na kwa wingi. Walisema eti tumechagua gavana maskini. Huyo gavana maskini ndo sisi tulimchagua kwa kura nyingi, tukaacha yule ambaye kuwa ni tajiri ambaye ni wa UDA. Chagua Abdulswamad Sharif Nassir kulingana na uwezo wake wa kutenda kazi. Gavana si gavana wa kulala, gavana si gavana wa off. Waelewa? Na sasa hii Mohamed Ali instead ya ku criticize Abdulswamad, yafaa yeye yuko kwenye serikali, yafaa ashirikiane na Governor Abdulswamad Sharif Nassir ili waungane na serikali kubwa, serikali kuu iweze kusaidia county government kwa haswa mambo kama haya ya mafuriko. Yeye ameleta juhudi gani ya kuhakikisha kuwa national government imesaidia county government? Tangu governor aingie katika uongozi, hakuna msaada yoyote amepata kutoka kwa serikali kuu. Hakuna hata shilingi amepata kutoka kwa serikali kuu. Serikali kuu yake ni kuja Mombasa na kuiba na kuchukua mali na kuenda Nairobi. Kwani watu wa Mombasa hawataki mali?
Uko na uhakika?
Na uhakika mambo mengi sana ambao kuwa Mohamed Ali yafaa asupport Governor Abdulswamad mpaka msimu wake uishe. Twende kwa election. Kama anataka kuwania awanie, lakini akaa akijua tutampita kwa fujo sana. Naam.
Kuna roundabout ambayo wengi watu wa Mombasa wanaifahamu, roundabout ya Marikiti pale katika kaunti ya Mombasa.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya watu ambao wanadai kwamba pengine county government haikuwa imeijenga, wengine pia wanasema kwamba pengine ni Mombasa Cement ndio walikuwa wameishughulikia.
Naam. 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 Naam.
Wakenya wanataka kujua ukweli, ukweli uko wapi? Kama wewe kama mkazi wa Mombasa, je, county government ndio ilijenga ama pengine ni Mombasa Cement? Hebu tupate ukweli kutoka kwako.
Nataka kusema hivi.
Naam.
Mombasa Cement alifungisha virago zake akaenda Kilifi na akatangaza wazi, na hata baadhi ya zile masanamu aliweka za wanyama aliweka katika kila roundabout, zote alizibeba akaenda nazo.
Naam.
Roundabout ya Marikiti, Governor Abdulswamad Sharif Nassir pamoja na waziri wa infrastructure, Waziri Manya Ladan, ndo amejenga ile roundabout. Hakuna kitu Mombasa Cement amesaidia nao Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Hii porojo ya watu ya Mombasa Cement hajaongea, lakini kuna watu wake wa mkono ndo wanatupa tupa maneno eti Governor Abdulswamad Sharif Nassir ama county government ya Mombasa haijajenga ile roundabout. Tunakubali Mombasa Cement amekuwa akisaidia watu wa chini wa Mombasa na tunapongeza sana, lakini ilikuwa imepita kiasi. Mombasa Cement amekuwa akichangia kwa watu kuzembea ndani ya Mombasa, omba omba ikazidi ndani ya Mombasa, ikawa watu warauki kwenda kutafuta kazi, watu wanarauka kwenda kwa Mombasa Cement kukula juisi na mikate. Haifai. Inafaa jinsi ambavyo Mombasa Cement analeta Wahindi na kuwaajiri katika kampuni yake ya Mombasa Cement na zile kampuni ambazo wako nazo, anawaajiri kazi, hawasaidii kwa pesa 200, 300.
Anawaajiri kazi na kila mwisho wa mwezi wanapata pesa. Hivyo hivyo jinsi anavyoajiri Wahindi, hivyo hivyo hao ambao wanaenda kumwomba msaada nao awachukue awaajiri, ili wawe wasiwe watu ombaomba, wawe ni watu ambao kuwa wanaweza kupata kipato kila mwisho wa mwezi na kujimudu kimaisha na kuangalia familia zao na kufanya maendeleo zao. Mambo ya kupeana pesa inaleta ongezeko ya kuombaomba katika mitaani na katika eneo ya Mombasa. Si vibaya kusaidia, lakini usisaidie sana. Usisaidie sana eti sasa mtu arauki kwenda kazini, mtu anarauka kwako mlangoni. Unaona? Mombasa Cement yafaa badilishe hiyo. Yafaa badilishe hiyo. Achukue hao watu awaandike kazi. Awaandike kazi katika Mombasa Cement. Mbona Wahindi wanaandikwa kazi? Hao wengine mbona wasiandikwe kazi? Naam.
Aya, kuna jana tuliweza kumwona kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga akitoa siri, alikuwa anatoboa siri pale.
Naam.
Wewe kama mkaaji wa Mombasa, je, ulikuwa umepokea habari kutoka kwa Raila Odinga vipi akisema kwamba pengine tulikuwa Wakenya wamechezwa na serikali iliyoko, serikali ya Kenya Kwanza? Wewe kama mkazi wa Mombasa, je, unasemaje kuhusiana na siri ambayo Raila Odinga anadai kwamba alikuwa ametoboa?
Raila Odinga amesema ukweli na amesema ukweli wazi wazi. Upande wa tenda, wewe ikiwa wewe ni mwanabiashara unaenda kuitisha tenda ama unaenda kuapply tenda kwa serikali ili uweze kuleta bidhaa fulani, huwezi pata. Lakini Itumbi ama mtoto wa Ruto ama ukiwa UDA utapata ile tenda. Yafaa tenda iwe wazi, mtu yoyote awe anaweza kuapply na kuleta mafuta as long as ako na uwezo. Raila ametoboa mambo mengi sana, na hivyo ndivyo inafaa, na tunaona kuwa serikali inapinga yale ambayo kuwa Odinga ametoboa. William Samoei Ruto aache kuhangaisha wafanyabiashara. Mtu kama ana uwezo wa kuleta mafuta, alete mafuta, iwe open market. Huyu anaweza, huyu anaweza, huyu anaweza, wote walete, kutakuwa na competition ambao kuwa sasa itashuka bei. Lakini William Ruto anataka kuweka eti mtu wake ndo analeta katika ile bei ambayo kuwa wanataka wao. Hiyo haiwezekani katika taifa yetu ya Kenya.
Na leo tumeweza kumuona waziri wa masuala ya energy, Mheshimiwa Davis Chirchir alikuja akasema kwamba walipata kulikuwa na tatizo kwamba pale katika market hakukuwa na USD dollars, zile pesa za Kimarekani. Ndio maana wakapata pale matatizo na wakaweza kusema kwamba watakuwa wanapeana zile contract kwa watu ambao wanaweza kufanya kazi, na pia wakaweza kuzungumza moja kwa moja na serikali ya Saudi Arabia na serikali ya Kenya, na wakafika katika maafikiano kwamba watakuwa wanaleta mafuta hapa nchini Kenya. Huoni kana kwamba serikali inatoa ukweli fulani ya ikilinganishwa na siri ambayo ilikuwa imetobolewa na Raila Odinga jana?
Serikali inajificha. Serikali inaficha aibu yake. Serikali inaficha yale matendo yake mabaya ambayo kuwa inafanyia Wakenya. Hakuna ukweli yoyote ambao waziri anasema. Ile ukweli ambayo yuko ni ile Raila alisema. Waziri ni mtu wa mkono wa Ruto. Haezi expose yale ambayo kuwa Ruto anafanya mabaya. Lazima ataunga mkono yale mabaya ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuambia Wakenya. Wakenya mulionywa, Wakenya mukaambiwa kuwa huyu mtu ni mwizi, lakini hamkusikia. Sasa hii Wakenya munalia, munasema eti oh, Raila ongea, oh, Raila sema, oh, baba tutetee. Baba si baba ya mtu. Kila mtu ako na baba yake na kila mtu ako na mama yake. Kila mtu aende akalie katika milango ya baba yake na mama yake. Na kama mamako hayuko ama babako hayuko, kalie kwa mlango ya mjomba yako. Na kama mjomba wako hayuko, kalie kwa anayekula mama yako sahihi. Acha kulilia Raila Odinga. Raila Odinga ni babake Winnie Odinga. Raila Odinga ni babake Rosemary Odinga. Raila Odinga ni babake Raila Junior Odinga. Acheni kusumbua Raila Odinga. Ulisema William Samoei Ruto alitolewa mbinguni na Yesu Kristo akaletwa hapa chini duniani. Mukasema Gachagua ametolewa juu mbinguni na Angel Gabriel akamleta hapa duniani. Sasa kuleni hiyo, na mkasema si uchawi ni maombi, kuleni maombi.
Asante.
Haya basi kaka, tukimaliza na kaka swala hilo, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alitoa taarifa jana akasema kwamba Raila Odinga baada ya kutoa siri, wanasema kwamba pengine ni mojawapo ya zile yani mipango ambayo wanaweka ili kuhakikisha kwamba mwaka 2027 wataweza kushinda uchaguzi, na pia wakasema kwamba hizo ni propaganda. Unaweza kumjibu vipi wewe?
Mimi nataka kusema hivi. Raila Odinga ndiye alishinda kura. Raila Odinga alishinda kura, alipata milioni 8. William Samoei Ruto akapata milioni 5. Lakini hiyo inamaanisha Wakenya wengi walimchagua Raila Amolo Odinga. William Samoei Ruto akachaguliwa na Mkenya mmoja ambaye ni Chebukati. Kwa hivyo Ichung'wah asituletee sisi wa Kenya. Unapoongea hivyo bado unatukumbusha yale ambayo yalitokea katika election. Bado tuna machungu, maisha imekuwa juu, maisha imekuwa ghali, na bado unaongea chafu. Ni kwa nini? Sisi tunataka gharama maisha ishuke chini, tunataka mafuta ishuke chini, tunataka bidhaa kama unga, sukari, bidhaa kawaida yashuke chini. Ichung'wah, fanya kazi ambayo kuwa ulichaguliwa na watu wa eneo bunge lako, acha kupiga porojo nyingi.
Asante sana kwa maoni yako. Mimi ni Ojwang Odero, hapa ni Kenya Digital News pamoja na Habari News Kenya.